Kwanza nilivyofika, yeye ndo aliniambia mimi shida yangu, sio mimi kumwambia yeye.
Yaani nimeingia kuonana na mtumishi wa Mungu. Kiukweli sijaongea jambo lolote. Amenikaribisha. Yeye ndo ameongea kila kitu kuhusu maisha yangu. Na anachokiongea ndicho ninachokipitia mimi.
Alianza yeye kunitabiria. Vyote alivyoniambia ni vya kweli, kwa sababu hii tatizo ilitokea kwa upande wa mume wangu ndo kwenye matatizo.
Kweli ni nabii. Yaani huyu kweli ni nabii. Kwa sababu kuna mwingine utafika atakuuliza unapitia changamoto gani, una shida gani, lakini huyu kweli ni mtumishi wa Mungu, nimeamini.
Ana mambo ambayo ni makuu ambayo Mungu ameweka ndani yake.
Kwa sababu ameongea mpaka dada yangu ninayemfuatia mimi alifariki mazingira ya kutatanisha tu. Amemtaja kwa jina na sijamwambia chochote. Yaani hicho ndo kilichoniumiza na kaniambia, yani maisha yote ninayopitia mimi kayaongea yeye. Yaani bila mimi kumwambia chochote.
Mtumishi Mungu amempa kipaji chake na Mungu amempa kalama yake, lakini kwa mimi kama mimi nimeona kalama yangu iko hapa.
Kiukweli nimelia sana, lakini kilichokuwa kinaniliza ni yale ambayo nilikuwa nayapitia kwa miaka mingi. Najua naishi mimi vile ndo maisha yangu, kumbe sio kabisa.
Uponyaji uko sehemu hii.
Kwa yeyote anayopitia changamoto, hata iwe ngumu kiasi gani, afike mahali hapa. Atanishukuru kwa hiki ninachomwambia.